Ya moja kwa moja kutoka makao makuu ya shirikisho la mpira TFF hapa Karume, ambapo kunafanyika draw ya hatua ya nane bora ya ligi ya vijana chini ya umri wa miaka 20. Mkurugenzi wa mashindano Baraka Kizuguto yupo hapa na ndo mchezeshaji mkuu wa draw hii, atatujuza kinaga ubaga kile kinachojiri kutokea hapa.
Naam, asante. Ya karibuni, kama ambavyo mwongozaji amesema moja kwa moja kwamba tuko hapa kwa ajili ya draw ya hatua ya fainali ya ligi kuu ya vijana ambayo huwa tunaita top 8. Hii ni top 8 under 20 Youth League ambayo inashirikisha timu za ligi kuu, na msimu huu hatua ya fainali tumepata timu nane ambazo zimeingia katika stage hii. Ya timu ya kwanza tuna Azam, tuna Dodoma Jiji, tuna JKT, tuna Mashujaa, tuna Mbeya City, tuna Mtibwa Sugar, tuna Simba pamoja na Young Africans. Kwa hiyo hizi ndio timu nane ambazo zimefuzu kuingia katika hatua hii ya nane bora zikitoka katika hatua ya makundi mawili ambayo walicheza michezo ya nyumbani na ugenini. Ya hatua ya fainali tutakwenda kucheza katika makundi mawili. Hapa tuna pots nne, pots mbili. Poti ya kwanza tunaona ina timu mbili na poti ya pili ina timu sita. Poti ya kwanza ina timu mbili, kwa maana hizo ni timu mbili ambazo zimepata seeding kutokana na kuwa na performance nzuri kwenye mashindano ya ligi ya vijana. Kwa hiyo utaona pot number 1 kama unafuatilia vizuri, Mtibwa Sugar amekuwa ni bingwa asiyetikisika katika mashindano ya vijana, akikosa msimu wa mwaka jana pekee, lakini misimu yote amekuwa akishiriki na akitoa ubingwa, pamoja na mtu aliyecheza fainali nyingi na akiwa ni bingwa msimu uliopita timu ya Azam. Kwa hiyo hawa wamepata nafasi ya kuwa katika poti number 1. Poti number 2 humu wanafuatia timu zingine ambazo zimekuwa zikipata matokeo lakini matokeo yao sio mazuri au ya kuwazidi ambao wamekuwa katika poti 1. Kwa maana hiyo poti 1 atakayekota wa kwanza atakwenda kutengeneza kundi A, atakayekota wa pili atakwenda kutengeneza kundi B. Hawa watakuwa ni wa juu kabisa, ina maana A1 na B1. Watakaofuatia kutoka humu katika poti namba 2, ikikotwa ya kwanza itakwenda kuwa A2, ikikotwa ya pili itakwenda kuwa B2. Tukienda kwa ya tatu itakuwa ni A3, ya tatu nyingine itakuwa ni B3. Tutaenda ya mwisho itakuwa ni A4 na ya mwisho itakuwa ni B4. Kwa hiyo tutakuwa tumepata timu nne za kundi A na timu nne za kundi B, na hapo tayari itakuwa tumekamilisha hatua ya makundi, na kinachofuatia hapo ni utoaji wa ratiba ambayo itatoka moja kwa moja kuonyesha nani anaanza kucheza na nani katika mashindano haya. Pembeni ninaye Sheikh. Sheikh amekuwa ni sehemu ya usimamizi wa mashindano ya vijana ya ligi kuu ya vijana yote kwa ujumla, tukisema under 20 pamoja na under 17. Kwa hiyo wamekuwa ni watu muhimu sana pamoja na wenzake Maalim Saleh na Adam pamoja na Isaac ambao wamekuwa wakishiriki katika kuhakikisha kwamba mashindano ya vijana yanafanyika na yanasimamiwa vizuri. Kwa hiyo yeye atatuongoza katika kwenda kuokota mipira na mimi nitakuwa natoa mwongozo kwamba anachookota kinakwenda katika upande gani, na baada ya zoezi tutakuwa tumekamilisha timu za kundi A na timu B, na baada hapo basi itakuwa timu ziko tayari kujiandaa kwa ajili ya mashindano, na mwishoni baada ya kukamilisha kuokota vipira hivi basi tutaweza kusema kwamba ni lini mashindano haya yataanza, muda wa michezo na itakuwa ikichezwa katika uwanja gani. Kwa hiyo bila kupoteza muda, Sheki ataanza katika poti namba 1 ambayo imesema ina balls mbili ambazo ni seeding. Kwa atakayo atazungusha, atakayokota ya kwanza hii itakwenda kuwa A1. Kwa itakwenda kuwa ball ya kwanza A1. Na akimalizia ya pili kuiokota itakwenda kuwa B1. Tutatoka hapo tutahamia katika poti namba 2. Kwa hiyo Sheikh, karibu tuweze kuendelea.
Mtibwa Sugar.
Mtibwa Sugar, mabingwa ambao wamekuwa hawazuiliki katika mashindano ya vijana kwa misimu takriban 6-7. Wao wamekuwa kila siku wakiondoka na kikombe hichi, kasoro msimu uliopita ambayo mambo hayakuwa mazuri kwao. Kwa hiyo Mtibwa inakwenda kuwa timu ya kwanza katika A, kwa hiyo itakuwa kwenda A1 ni timu ya Mtibwa Sugar. Tuhakikishie wa pili aliyebakia ambaye anakwenda kuwa B1 kwa maana ya seeding,
Azam FC.
Azam FC. Kwa hiyo tayari tumepata timu ya kwanza kundi A ni Mtibwa na timu ya kwanza kundi B ni Azam FC. Kwa hiyo baada ya hapo inayofuatia sasa hakuna seeding. Anayokotwa anaingia kokote. Kwa hiyo Sheikh atatuongoza hapa kwenda naye mkota wa kwanza atakwenda kuwa A1, anakwenda kwenda A2, akikota nyingine na kwenda kuwa B2, hali kadhalika mpaka atakapo Kumaliza ball za mwisho. Kwa hiyo twende tuongoze hapo.
Young Africans,
Young Africans inakwenda kuwa timu ya pili kundi A, kwa hiyo inakwenda kuwa A2.
Dodoma Jiji,
Dodoma Jiji inakwenda kuwa timu ya pili kundi B, inakwenda kuwa B2. Kwa hiyo tushapata timu mbili za kundi B, timu mbili za kundi A. Bado tuna balls nne, tunaendelea kuchanganya kuona tunapata nani mwingine anakwenda kujumuika nao. Anayokota itakuwa ni A3, ina maana timu ya tatu kundi A.
Mashujaa FC,
Mashujaa FC ni timu ya tatu inakwenda kuingia katika kundi A.
Simba Sports Club,
Simba Sports Club inakwenda kuwa timu ya tatu kundi B. Na tumebakiwa na balls mbili kwa hiyo. Kwa hiyo moja inakwenda kukamilisha kundi A na nyingine inakamilisha kundi B. Kwa hiyo tuna kwanza na kwenda ya kwanza atakayokota, tuone nani anakwenda kukamilisha timu nne za kundi A.
Mbeya City,
Mbeya City inakwenda kuchukua nafasi katika kundi A ikiwa ni A4, na kuhakikisha ya mwisho iliyobakia ni moja ambayo inakwenda kundi B. Nataka tudhibitishe kwamba hiyo moja ni miongoni mwa timu ambazo tulizitamka awali.
JKT Tanzania.
JKT Tanzania. Kwa hiyo mpaka hapo tunaona tumekamilisha timu nne za kundi A. Tuna Mtibwa Sugar, tuna Young Africans, tuna Mbeya City pamoja na Mashujaa. Kundi B tuna Azam FC, tuna Dodoma Jiji, tuna Simba Sports Club pamoja na JKT Tanzania. Kwa hiyo tayari tumekamilisha timu nne za kundi A na kundi B. Mashindano haya yanatarajiwa kuchezwa katika viwanja vya Azam Complex Chamazi, ikiwa ni msimu wa 8 mfululizo ikichezwa katika viwanja hivyo, na yameendelea kuwa ni mashindano ambayo yana faida kubwa sana kwa wachezaji, kwa sisi waendeshaji, lakini na wapenzi wa burudani. Ukiona jana tulivyotangaza kuna draw, comment za kwanza wasema muda wetu wa kurudi Chamazi umefikia sasa. Kwa hiyo burudani itakuwa Chamazi na mashindano haya yataanza tarehe 18. Kwa hiyo ratiba itafuata, lakini kundi A watacheza tarehe 18, kundi B watacheza tarehe 19, tarehe 20 na 21 tutakuwa na break. Tuna break kwa sababu tuna matukio mengine katika hizo tarehe. Kwa tena tutaendelea tarehe 22 na 23, 24 tuta break, tutaenda tena 25 na 26, 27 tuta break, 28 tuta break, 29 tutacheza nusu finali, 30 tuta break na finali yetu ya under 20 itakuwa ni tarehe 1 Julai. Watu wanaweza kusema mbona imekuwa hivyo, lakini walimu wamekuwa wakihitaji muda wa wachezaji kupumzika. Mtu anacheza back to back leo, anacheza kesho, kesho kutwa. Kwa hiyo this time patakuwa na interval ya masaa zaidi ya 72 kupumzika kwa ajili ya kujiandaa na mchezo ambao unafuata, na katika hatua ya nusu finali itakuwa na masaa 48. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba timu akicheza leo inapumzika siku mbili ndio inacheza mechi inayofuata. Lengo kuhakikisha kwamba wanafanya recovering, wanakuwa katika hali nzuri ili kwenda kutoa kile ambacho wanakuwa nacho. Kwa hiyo kufikia hapo sisi tumekamilisha kuendesha draw yetu, na rai yangu kwa timu zifanye maandalizi. Leo tunaongea ni tarehe 9, kwa hiyo tuna siku 9 mbeleni kabla ya kuanza mashindano. Mwongozo na ratiba zingine tutatumia kama ambavyo tunafanya katika utaratibu wa kila siku. Wazingatie kujiandaa, waje na wachezaji ambao wamesajiliwa na leseni zetu walicheza katika hatua ya makundi, ili tuweze kuwa na shindano zuri na ziada. Makocha ya timu ya taifa wakubwa kwa maana ya Gamondi pamoja na Mario watakuwa ni sehemu ya hili shindano. Kwa hiyo na hasa timu waandae wachezaji, waandae timu zao, waje kuonyesha kile ambacho wanacho. Inawezekana kama ni fursa kwa vijana au wachezaji wetu hawa kuweza kupata nafasi katika timu mbalimbali za taifa. Mwaka huu tuna mashindano ya under 20 ya kufuzu AFCON, tuna mashindano ya under 23 kufuzu Olympic. Kwa hiyo nafasi ni kwao wachezaji na viongozi kuandaa wachezaji kwa katika hali nzuri ili waweze kushiriki na kuonyesha vipaji vyao. Asante.
Naam, shukran. Ni mkurugenzi huyo, umeweza kumsikia akielezea kinagaubaga, lakini maeneo haya wapo wawakilishi ambao wameweza kufika. Tunaye mwakilishi kutoka klabu ya Simba Mzee Kisiwa ambaye tumkaribishe naye azungumze, pengine ameionaje draw kundi alilopangiwa, lakini yupo pia Mwalimu Saleh upande wa ufundi, naye tumkaribisha azungumze kidogo eneo la ufundi, kwa kiasi gani pengine mashindano haya yatakuwa na ushindani mkubwa. Tumeona draw namna ilivyopangwa, tutarajie pengine kuona ushindani kiasi gani? Tuanze kwako kabla Mwalimu Saleh hajafika.
Ya, ni kweli kama ambavyo unasema mashindano haya yamekuwa na matokeo tofauti siku zote, au waliotarajiwa wanakuwa tofauti na waliofikiriwa pia. Kwa hiyo ni mashindano ambayo kwa kweli kwetu ni muhimu, yamekuwa na upinzani na ushindani mkali muda wote. Kwa hiyo sioni kundi lolote ambalo linamchekea. Wakubwa huwa wanaibishwa na wadogo saa nyingine pia huwa wanakutana na jambo gumu zaidi. Kwa hiyo niseme yote kwa yote, kundi A limesimama, kundi B limesimama. Kwa hiyo watakaojiandaa vizuri na imani kabisa watapata matokeo mazuri. Kwa hiyo tusifanye lele mama, tumekuwa na surprising nyingi. Timu ambazo zitarajiwa kufika katika hatua ya fainali, nusu fainali imekuwa ni hali ya kawaida. Msimu wa nyuma Geita Gold ishafika nusu fainali, watu kumtarajia. Dodoma Jiji ishafika fainali, Fountain ikafika fainali, Kengold ikafika nusu fainali. Kwa hiyo watu ambao hawakutarajia katika hatua ya makundi. Kwa hiyo limekuwa ni shindano ambalo kila siku linatoa mtazamo mpya kwa watu, na ndio raha ya mashindano yenyewe kwamba panapokuwa na mtu usiyemtarajia anafanya vizuri, basi inaongeza chachu pia kwa wachezaji kuweza kuonyesha vipaji vyao na kulifanya shindano kuwa katika hali nzuri na ubora zaidi.
Naam, shukrani. Yes, Mwalimu Saleh, kubwa zaidi ni kwenye eneo la ufundi tutarajie kuona nini hasa? Mashindano haya yamekuwa ni sehemu ya fursa ya vijana kuhakikisha wanaonyesha vipaji vyao na kujiuza kwenye vipawa ambavyo wanavyo. Wewe ni mkufunzi kwenye eneo hilo la ufundi hasa na ni kiongozi upande huo, tutarajie kuona nini na pengine matarajio yenu makubwa ni yapi hasa kwenye ligi hii?
Ya kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu na niwashukuru TFF kwa kuyafanya mashindano yetu pendwa ya Under 20 kuwa bora na mpaka leo hii yamekuwa bora zaidi, na watu wengi wanafuatilia ndani ya nchi na nje ya nchi. Kikubwa tuseme kwamba hii ni fursa. Vijana wengi wanacheza mpira, lakini kuonekana wengine inakuwa ni agharabu. Sasa kupitia mashindano haya wengi wanakuwa wanaonekana, na mara nyingi huwa tukikaa jukwani tunaona mawakala wengi, walimu wengi wanakuja kuchukua wachezaji kupitia mashindano haya. Kwa hiyo mashindano yetu ni bora zaidi. Naamini kwamba vijana wengi wanafanya vizuri na wengi wamefanya vizuri hata mashindano yaliyopita. Wengi wako katika Super League wanacheza mpaka leo hii, na wengine wamepata nafasi kucheza hata katika ligi ya mashindano ya Under 17 ambao wengi wamefaulu kwenda World Cup wamepitia mashindano haya haya. Kwa hiyo mashindano haya ni mashindano makubwa sana kwetu sisi kama Watanzania. Tunajivunia sana, tunatoa wachezaji wengi, kina Makambo, wengine wako Coast, wengi kina Ladack Chasambi, wengi washafanya vizuri kupitia mashindano hayo. Na tunashukuru kwamba kipindi hiki cha karibuni kwamba mkurugenzi wa ufundi amesomesha walimu wengi sana, na tunashukuru kwa hilo kwamba elimu imefika sehemu yake, na ndio maana unakuta sasa hivi ufaulu umekuwa mkubwa sana katika soka letu la Tanzania, hasa kwa vijana. Kwa hiyo niseme tu kwamba hii ni chachu, na niwashukuru kwamba Azam TV hamko nyuma, mko mbele sana. Kwa hiyo kuonekana kwao kwamba leo hii wanaonekana ndani ya nchi na nje ya nchi. Kama sisi tunapigiwa simu sana kwamba yalikuwa yanauliziwa sana, lakini leo hii naona wengi wanatizama hapa, nadhani watakuwa na furaha kujua nini kinafanyika. Kubwa kwamba ni waase vilabu kwamba muda umefika na wameona kwamba nani anacheza na nani kupitia draw hii ya leo. Kwa hiyo ni maandalizi, kitu chochote kizuri lazima kiandaliwe. Hapo ndo tutakuja kuona mpira mzuri na mafanikio kwa vijana wetu. Niseme tu asante sana.
Naam, ni Mwalimu Saleh, hapana shaka umeweza kumsikia akiwakilisha eneo la ufundi. Umeweza kusikia makundi yote yaliyopangwa hapa hatua ya nane bora, kundi A, Mtibwa Sugar, Yanga, Mashujaa pamoja na Mbeya City, lakini kundi B wakiwepo Azam FC, Dodoma Jiji, Simba Sports Club na JKT Tanzania. Ni hatua ya nane bora ligi ya vijana chini ya umri wa miaka 20. Kutoka hapa makao makuu ya shirikisho la Mpira Tanzania TFF Karume. Hatuna tena la ziada. Mimi ni Omari Suleiman, endelea kutazama Viwanjani.